Hiki ndo kitu kinachotokea usipokuwa na hatua zozote za maendeleo kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza, heshima inapungua au inapotea kabisa. Hata wanaokupenda sana bado wanatamani kuona maendeleo kwenye maisha yako, na wanaheshimu sana mahusiano yenu ukiwa na maendeleo na matokeo chanya kuliko ukikaa hivyo hivyo. Kitu cha pili ni kwamba utaanza kujenga chuki na watu bila sababu za msingi. Kuna baadhi ya vitu utagundua kwamba kadri muda unavyosogea unaanza kuwa na utofauti na watu na hawakuchukulii sana maanani, na utaanza kuwachukia bila sababu za msingi. Kitu cha tatu kinachokutokea usipokuwa na hatua za maendeleo ni kwamba fursa zinaanza kukukimbia hata ukizitafuta kwa nguvu. Ni kwa sababu fursa ziko kwenye mikono ya watu wengine, na watu wenye fursa wanatamani kuzitoa kwa watu ambao wanaonesha hatua za maendeleo, hatua za matokeo. Kama wewe huna maendeleo yoyote, huna matokeo yoyote, hawatakupa fursa kwa sababu watakuwa wanakipoteza kile wanachokiachilia kwako. Kitu cha nne kitakachotokea ni kwamba utakuwa tegemezi. Na ubaya wa kuwa tegemezi bila kuzalisha chochote ni kwamba itabidi ujenge urafiki na manyanyaso pamoja na masimango. Kitu cha tano kinaweza kutokea ni kwamba utaanza kujitenga hata kabla ya kutengwa. Utaanza kuhisi lugha yako na upeo wako ulionao haviendani na watu wengine. Utaanza kuhisi wanakunyanyasa au wanakutukana au wanakusimanga, lakini kwa sababu wenzako wanapiga hatua, wanabadilika, na wewe uko vile vile. Utajitenga ili usiendelee kunyanyasika na kusimangwa. Kitu cha sita ni kwamba utakuwa na migogoro kwenye mahusiano yako na watu. Ni kwa sababu watu wanabadilika kila siku, wanaona mambo mapya kila siku, wanapata fursa mpya. Wewe uko vile vile. Kwa sababu haubadiliki na hakuna chochote unatoa kwao, unakuwa ni mzigo na watashindwa kukuvumilia kwa muda mrefu. Mtavurugana, mtaachana. Kitu cha saba ambacho kinawatokea watu wengi ambao hawapigi hatua za maendeleo ni kwamba hata kwenye stori zao wanazopiga kila siku wanaboa sana. Wana stori moja tu ya kipindi kile cha zamani ambapo walipata mafanikio kidogo, na kila siku wataongelea hayo hayo. Wasipoongelea hicho, wataishia kuwaongelea watu wengine waliofanikiwa, na baadaye wataanza kuwakashifu watu wengine ambao wamepigwa na kupigika kama wao. Hatua ni muhimu. Kwa hiyo usisahau kupiga hatua moja kwenda mbele kila siku.